Hii ni mada yetu, ukweli wa Biblia. Ndugu, nini maana ya dhambi?
Kwa mujibu wa Biblia, dhambi ni uvunjaji wa sheria. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la 4. Sheria kazi yake ni hii, inatuagiza jambo la kufanya. Hivyo mwanadamu anapofanya dhambi anaweza kufanya dhambi kwa kutumia mambo yafuatayo. Macho ya mwanadamu yanaweza kuhusika kutenda dhambi. Masikio ya mwanadamu, mikono ya mwanadamu na maneno ya mwanadamu, vyote vinaweza kuwa silaha ya dhambi. Lakini pia kuna dhambi ya kushindwa kufanya ulichoagizwa kutekeleza. Unapokuwa kinyume na maagizo, nayo ni dhambi. Lakini pia na mawazo. Kwa mujibu wa Mathayo sura ya 5 fungu la 27, unaweza kutumia mawazo na wewe ukafanya dhambi, kama Yesu alivyosema kwamba kumtamani mwanamke wa mtu, kutamani, kuongea yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, kutumia viungo vya mikono yako kama vile Methali inavyoeleza, kama vile mikono, macho, miguu na maneno, navyo vinaweza vikawa silaha ya dhambi. Hivyo basi, kwa mujibu wa kuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa viungo, kwa maneno na kwa mawazo, au kwa kutimiza maagizo ya sheria ya Mungu, navyo ni dhambi.
Huu ndo ukweli wa Biblia. Dhambi ni uvunjaji wa sheria. Wanaokataa sheria, someni Biblia, aminini ukweli wa Biblia.